Filamu inafunguka na masela wawili wanarudi kutoka Marekani. Huyu mchizi anaitwa Tunji. Hapa anarudi Nigeria baada ya kuishi Marekani kwa muda mrefu sana. Akiwa huko walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Toby. Huyu hajawahi kabisa kufika Nigeria na leo ndo mara yake ya kwanza mazee. Mama yake Toby ashafariki muda kidogo, kwa hiyo akamwachia Tunji mtoto mdogo. Mchizi alikuwa anampenda kinoma mke wake, lakini kumbukumbu pekee iliyobaki ni uwepo wa Toby tu kwenye mapenzi yao. Kwa sasa kila kitu kinaenda vizuri upande wao na mchizi anakuwa busy sana na kazi. Hadi usiku mzito mchizi anafanya kazi tu, lengo lake binti yake aishi maisha mazuri. Sasa Tunji na Toby ndio wakiwa wametoka, kuna dada mmoja alikuwa pembeni yao, wakawa wanamwangalia vibaya mno. Huyu bibie anaitwa Jane. Tunji amejikuta anampenda kinoma yani, lakini Toby hakuwa anamuelewa kabisa isee. Ikabidi amuulize mzee wake, mzee, kwa nini unamwangalia sana yule? Oh, namwangalia? Hapana, sikuwa naangalia, nilikuwa nalisha macho yangu tu. Haikuchukua muda sana, mchizi ikabidi amsogelee Jane. Tunji akaanza kutoa sifa nyingi kinoma kwa Jane na nini, utambulisho kibao ukafanyika hapa. Wakati wanaendelea na maongezi, Toby akaleta chupa ili afunguliwe na mzee wake na nini, lengo ni kumchanganya tu. Noma sana ise. Alipofunguliwa chupa yake akawa amesepa. Maongezi yakaendelea hapa mtu wangu. Sasa baada ya muda namba nazo zikabadilishwa kama kawaida. Hatari sana hii. Baada ya muda kupita, washikaji wakatoka pamoja eneo la tukio na nini. Toby muda wote alikuwa anamvuta tu mzee wake, hataki kabisa endelee kuongea na Jeni, yani hajavutiwa kabisa na Jeni aisee. Tunji alikuwa haelewi nini ambacho kinaendelea hapa, akaomba Jeni kama vipi ampe lift anakoelekea na nini. Toby akasema hakuna nafasi, lakini mwana akalazimisha hivyo hivyo. Safari ikaanza rasmi mazee, noma sana hii. Sasa Jeni anaishi na huyu mamake hapa anaitwa Chioma. Hii ni familia ambayo inapenda pesa kinoma aisee. Hata ili swala la kukutana na Tunji akamletea mama yake mazee. Mama akasema isije kuwa kama hao DJ wako unaotuleteaga hapa. Umeona wale wavulana ambao unawaletaga hapa nyumbani kula? Nimewachoka kabisa. Wale wavulana waliojaa tatu mwili mzima. Hawatoi hata shilingi 100. Siwataki kabisa hao. Mama, huyu mwanaume ni tofauti. Jina lake ni Tunji, ametoka nje ya nchi. Mama kusikia hivyo tu akawa amepagawa. Yaani mtu katoka nje ya nchi, pesa ipo hapa. Mama akafurahi kinoma maana anajua pesa inakuja mazee. Ikabidi aulize nchi gani? Marekani nafikiri. Namna nilivyomwona amefanikiwa sana. Mpole, msafi sana yule mchizi aise, ni mwajibikaji. Mama akasema uwajibikaji ni mzuri, lakini kumtumia ndo nzuri zaidi. Usichanganywe kabisa na upole wake, sawa? Mtu aliyetokea London na mwanae ana nyumba kubwa. Huyo mwanaume ni mpweke. Ana upweke. Anahitaji mwanamke wa kumfaa atakayekuwa mama wa mwanae. Mama akamtaka mwanae kama vipi ajiweke kwenye nafasi ya kumiliki mali za mchizi na nini. Kwa hiyo lazima awe kama mama, acheze karata zake vizuri kabisa. Mama na strategy kinoma yani. Siku nyingine tena mama akauliza, ulisema na binti wa miaka 10 jina lake ni Tunji, si ndio? Ndiyo mama. Mama akasema unajua huu unaweza kuwa mtumbi wa kutuokoa. Yani anacheka kinoma yani. Mama, mimi sio kipofu, niliona saa aliyokuwa amevaa. Ni mpole, msafi na kila kitu, na ni saa ya gharama mno. Mama alikuwa anacheka tu. Akamtaka kama vipi aende akachukua kinachomuhusu na nini. Mama akasema sitaki kabisa ukawe slay queen. Hapana, unapaswa kuwa mke anayemtafuta. Sawa? Mama mipango yake ni pesa tu. Anaona gunia la pesa lipo mlangoni kwao, kwa hiyo binti yake asicheze na hii fursa mazee. Mama akasema ukiwa karibu naye utanufaika, kesho yako pia itakuwa salama. Mama, sifikiri hivyo, ni mwema sana. Wema uweki chakula mezani mwanangu. Oho. Mama anachokitaka kubali kuolewa na mchizi na asichezee fursa kabisa. Pesa iko nje nje hapa. Ni yeye tu namna ambavyo ataichukua. Hatari sana hii. Jeni alifikiria kinoma kuhusu mawazo ya mama yake ise. Lakini wema wa Tunji ndio unamtesa kinoma. Hadi hapa hatamani kabisa kumuumiza mchizi. Sasa kama haitoshi, Tunji akawa na mitoko ya mara kwa mara na Jeni. Tunji anampenda kinoma Toby. Sasa kama haitoshi, Jeni akaomba muda zaidi wa kukaa na Tunji na nini. Mchizi naye akawa amekubali. Noma sana hii. Toby hajawahi kabisa kumuelewa Jeni. Anaweza kumkuta sebleni asalimiwe lakini haitikii. Yaani anaona kabisa kuna kitu hakipo sawa mahali aise. Noma sana hii. Basi bana, baada ya Jeni kurudi nyumbani, Tunji akampigia simu Jeni. Mama akataka kama vipi iwekwe loudspeaker ili wote wasikie. Mchizi akamwomba Jeni kama vipi yeye na mama yake waende wakaishi nyumbani kwake kwa muda mazee, kwa sababu mchizi nyumba anayoishi ni kubwa sana aise. Kuna muda anahitaji watu tu wa kupiga nao story na nini. Jeni akasema ataongea na mama yake, akikubali basi kesho asubuhi na mapema watakuwa hapo. Sasa simu ilipokatika washikaji walicheka kinoma yani. Mama anachofurahia ni kuwa wakienda nyumbani kwa Tunji watafanya jambo lao vizuri kabisa. Noma sana hii. Kweli bana, siku iliyofuata washikaji wakavamia nyumbani kwa Tunji mazee. Sasa ili kuonyesha umuhimu wao, wakawa bize kufanya usafi tu mndani. Jeni anafagia, mama naye anapanga vitu, yani ili mradi wawe bize tu. Noma sana ise. Tunji alipofika hapa hakupenda kabisa hiki kitu wafanye mazee. Upande wa Toby huku haelewi haya maigizo yanaendaje mazee. Lakini Jeni na mama yake wanafanya vitu ili waonekane wema mazee. Kama haitoshi, Tunji akawataka wahamie hapa nyumbani kwake ili waishi pamoja kwa muda mrefu. Washikaji wakagoma hapa na nini, lakini Tunji akalazimisha kishenzi na mbiwa. Mwisho mama akawa amekubali. Akasema kwenye hii Lagos nzima ni ngumu sana kukutana na mtu mwenye moyo kama wako. Mama akatoa sifa nyingi mno hapa na nini, yani ni chawa kishenzi yani.
Lakini Tobi hakupendezwa kabisa na hili wazo. Ikabidi Tunji amsogelee ili waongee vizuri na nini. Mzee akasema kitu kimoja anachokitaka kujifunze ni namna ya kuishi kama familia. Hii nyumba inatosha kabisa kuishi hadi watu 10. Najua utapenda, lakini siwataki. Sijawahi kukosea maamuzi yangu mwanangu. Lakini mimi siwataki baba, tunawahitaji sana, niamini mimi, una bibi wa kucheza naye sasa hivi. Tobi kalazimishwa na baba yake na nini, ikabidi akubali tu. Noma sana ise. Sasa siku iliyofuata watu wakahamia na mabegi yao hapa, basi shangwe lilikuwa kubwa kinomo na mbiwa. Wamehamia kwenye mjengo mpya. Hatari sana hii. Sasa kuna mipango ambayo walikuwa wanapanga Jane na mama yake. Tobi akaona kuna kitu hakipo sawa hapa. Hawa watu inaonekana kuna mpango wanapanga ili kumuumiza baba yangu. Lakini Tobi hakuatilia maanani sana, ikabidi asepe. Usiku wa kwanza tu akiwa kwenye nyumba, mama akaanza kusisitiza kuwa wanapaswa kutumia akili sana kwenye hili mazee. Hii ndio faida yetu, umenisikia? Lakini wema wa mchizi unamchanganya kinoma Jane. Muda huo kumbe Tobi alikuwa anasikia kila kitu. Mama ikabidi aingie mbele kutengeneza ramani na nini, lakini Jane yeye alikuwa anafuata kila kitu. Tobi akasema alijua kuna kitu hakipo sawa hapa. Noma sana mazee. Kwa hiyo ameanza kushtukia mchongo mazee. Sasa leo Tunji akaanza kumhadithia Jane namna ambavyo amepata pesa zake na nini. Akasema alikuwa anapambana sana kupata hizi pesa. Amefanya kazi nyingi huko Marekani. Lengo lake ni kumpatia maisha mazuri Tobi ambayo yeye hakuyapata utotoni. Pale pale mama akawa amefika. Baada ya kusikia pesa tu, naye akawa anadai pesa za matibabu kwa mchizi. Kifupi wanataka kumteka mchizi ili wachune pesa zake mazee. Tunji naye hakuwa na hiana kabisa. Sasa wakati wanakula mida fulani hivi, hali ya Tunji ikabadilika ghafla. Tobi akahisi pengine kuna kitu ameweka kwenye chakula hawa, maana muda mchache uliopita alikuwa anacheka na nini, hakuwa kwenye hali mbaya ise. Basi bana, baada ya muda kupita, hali ya Tunji bado haikuwa nzuri na nini, lakini akili ya Tobi inamtuma kuwa kuna kitu cha hovyo sana wamefanya Jane na mama yake. Kwa hiyo lazima macho yake yote yawe kwao. Hatari sana hii. Akaja kuangalia kama kuna kitu kilitumika kuweka kwenye chakula cha mzee wake, lakini ghafla akahisi kuna mtu anakuja mazee. Kumbe aliyekuwa anakuja ni Jane. Jane akachukua juisi yake pale akaweka kwenye glasi kisha akaitandika mazee. Muda huo Tobi alikuwa anatazama kila kitu. Noma sana hii. Baada ya muda kupita, Jane akawa amesepa, lakini hisia za Tobi ni kuwa hawa watu wanataka kumuua mzee wake ili wapate pesa. Hawako kwa ajili ya upendo kweli hawa. Tobi alichokifanya akaja kumwomba baba yake kama vipi afunge kamera kila mahali, maana kuna kitu anataka kuthibitisha hapa. Mwanzo Tunji akalikataa hili wazo, lakini mwisho mchizi akakubali kufunga hizi kamera mazee. Noma sana ise. Basi bana, kesho yake fundi akaitwa akafunga kamera kila mahali ambayo Tobi alikuwa anataka ifungwe mazee. Sasa baada ya muda kupita, mama leo akamleta mfanyakazi mpya ili amsaidie kazi hapa ndani na nini, lakini wakati anampa maelekezo, Tobi alikuwa anaona kila kitu kupitia CCTV kamera ambazo zimefungwa sebleni mazee. Kwa hiyo mipango yao yote Tobi kwa sasa atakuwa anaiona. Hey, noma sana hii. Kama haitoshi, mama akampa dada wa kazi vitu vya kumnywesha Tunji na nini, lakini bahati nzuri ni kwamba Tobi amefika na amesikia kila kitu. Mama akasema hizi ni dawa za kienyeji tu ambazo zitamsababisha apone haraka baba yako. Tobi akasema kuanzia sasa chochote atakachopewa mzee wangu lazima chupa hiyo imepigwa sealed au ifungue kipindi na mimi nipo. Sawa? Tobi akampa mkwara mzito mno dada wa kazi mazee. Mama akasema unavyoongea na watu sio vizuri. Unaongeaje na watu wakubwa kuliko wewe hivyo? Wanaweza kuwa mama zako hawa. Usiongee nao hivyo. Nipo hapa kumsaidia baba yako apone, sawa? Tobi akasema najua unachotaka kufanya. Nafanya nini? Tobi akasema mimi ni mlinzi humu ndani. Naona kila kitu. Kwani una tatizo na babangu wewe? Mama kichwa chini, kapigwa kwenye komwe mazee. Tobi ikabidi aondoke tu, kashapigwa mkwara mzito mno. Noma sana hii. Kama haitoshi, mama akaendelea kutoa maelekezo kwa dada wa kazi na nini. Muda huo Tobi alikuwa anaona kila kitu. Akasema hawezi kuruhusu wamuumize baba yake. Noma sana mazee. Huyu mzee ni baba yake Tunji. Sasa kwa sababu birthday ya Tobi imekaribia, mzee akaomba kama vipi aje asherehekee naye hapa na nini. Noma sana mazee. Siku iliyofuata Tunji akawapa taarifa Jane na mama yake kuwa kuna nyumba amewatafutia sehemu nyingine, kwa hiyo wanapaswa kuhamia huko mazee. Mama akashukuru kinoma kwa kila kitu ambacho mchizi amekifanya na nini. Noma sana unaambiwa. Baada ya Jane na mamake kuondoka, haikuchukua muda sana mzee naye akawasili ndani ya nyumba mazee. Kila mtu alikuwa anafurahi sio kifani unaambiwa. Huyu kamuona mjukuu wake na mwanae, huyu naye kamuona babu yake na huyu kamuona baba yake. Noma sana hii. Birthday ilikuwa ya moto mno unaambiwa. Kila mmoja alikuwa na vibe ile mbaya. Na Jane na mamake walifika mapema sana ise. Siku ya birthday kila mtu alikuwa na shamra shamra za kutosha tu. Haikuchukua muda sana mzee naye akaingia. Sasa cha kushangaza alipomwona Chioma akashtuka. Hey, nafahamiana bana. Sasa tukatupo miaka mingi nyuma. Chazi ambaye ni babake Tunji alikuwa anapendana kinoma na Chioma. Walikuwa tayari hata kushindia mahindi mwanzoni na nini kwa sababu ya upendo tu. Yaani Chioma alikuwa tayari kwa kila kitu. Lengo apate upendo wa mchizi. Alikuwa hataki magari, nyumba au chochote kile. Anachokitaka apendwe tu na mchizi. Na ikiwezekana waoane. Hatari sana hii. Yaani baada ya kuoana kadri siku zilivyozidi kwenda, uvumilivu kwa Chioma ulikuwa unapungua mazee. Maisha yanazidi kuwa magumu na wana mtoto mdogo wa kiume anaitwa Tunji. Akawa analalamika kinoma Haoni kesho yake na nini, lakini Chazi alikuwa anapambana kweli, unaambiwa anampa moyo na nini, hatari sana hii. Kama haitoshi, Chioma akawa anamfananisha mchizi na wengine na nini, anafananisha namna ambavyo wanawake wengine wanapewa surprise na waume zao, wananunuliwa magari na nini, majumba ya kifahari. Noma sana hii. Mwisho kabisa uvumilivu kamshinda Chioma, akaamua kumwacha mtoto mdogo na baba yake aisee. Hiki kitu kilimuumiza kinoma Chazi, lakini Chioma alichagua kuondoka bila huruma wala kutazama nyuma. Anaona kabisa mchizi ana future, hawezi kuja kuwa tajiri huyu. Chazi aliachiwa kijana mdogo amlee, hakuwa na namna tena kwa sababu yeye ni mzazi, inabidi apambane tu. Sasa mchizi akawa anaingia kazini na mtoto wake kila wikendi, anapiga mzigo na anamjali kinoma mwanaye. Basi bana, kitendo cha kuja na mtoto kupambania ndoto yake kila mara, tajiri yake akapenda kabisa mapambano ya mchizi, maana mchizi ni mpambanaji na mwaminifu mno. Basi bana, tajiri alichokifanya akampa scholarship Tunji ya kwenda kusoma nje ya nchi kuanzia kwenye umri wake mdogo hadi kwenye utu uzima wake mazee. Mzee alifurahi kinoma baada ya kusikia hii ofa mazee. Kwa hiyo hadi hapa Chazi atapambania kazi yake, lakini wakati huo mwanaye anasoma nje ya nchi. Kweli bana, siku ilipofika Chazi akaagana rasmi na mwanaye Tunji, anaenda zake kusoma nje ya nchi mazee. Noma sana hii. Baada ya kumbukumbu kuisha, mzee alifoka kinoma yani. Akawa anamwambia kafuata nini hapa, maana alimwacha mwanaye akiwa na umri wa miaka 2 tu kwa sababu mzee alikuwa maskini. Kumbe kijana waliokuwa wanamfanyia ubaya ni mtoto wao mazee. Kama haitoshi, Tunji akamshukuru kinoma mwanaye, maana alimuokoa kwa kumshauri afunge kamera kila mahali na nini. Sasa kutokana na matukio ambayo walikuwa wanafanya hapa ndani, Chioma na mwanaye Jenny wanaenda kulala nyuma ya nondo mazee. Maaskari ikabidi waje kuwachukua hapa. Noma sana ise. Baada ya askari kuchukua kilicho chao, na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa Blood and Bitterness. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine.